Mpenzi watazamaji, tuna mzee mwingine wa mzee Stephen Wasira. Hawa ni wale wazee wa uzee dawa ama ukubwa dawa. Mzee Wasira, wewe ni mmoja wa wale wazee ambao umekaa tangu awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, awamu ya pili ya Mwinyi, awamu ya tatu ya Benjamin Mkapa, awamu ya nne ya Jakaya Mrisho Kikwete, awamu ya tano ya Magufuli na awamu ya sita Mama Samia, na mpaka sasa bado umesimama.
Ndio. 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 Ndio.
Nipe perspective yako ya mkutano, umeuonaje sasa kama mzee dawa?
Perspective ya mkutano mimi nimefurahia. Kwanza nimefurahia approach ya Rais Samia ya kuleta watu pamoja, kwa sababu sio demokrasi kama inavyozungumzwa na Magharibi, lakini hata asili yetu kabla hata ya demokrasi za Ulaya mambo yalikuwa yanaamuliwa na mikutano ya wazee. Hata uchifu, chifu alikuwa haongozi peke yake, alikuwa anashirikisha watu, na kushirikisha watu ni art ya leadership. Kwa hiyo Rais Samia ana exercise the art of leadership ambayo anaongoza kwa kuwaleta watu pamoja. This is excellent. Na hii ndiyo inatokana na ile filosofi yake ya 4 R's, na anajaribu kuiweka in action. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kumekuwepo na maneno uchaguzi si huru na haki, tunataka katiba mpya. Sasa Mayalla, wewe unajua process ya katiba mpya. We started it wakati wa Jakaya mwaka 2011, lakini tukaenda tukaenda, sasa historia wala haisaidii sana, lakini wote walioko hapa wanaodai katiba mpya wanajua ilivyoshindikana, na wengine walikuwa walichangia katika kuifanya ishindikane. Baada ya hapo imekuja administration ya awamu ya tano. Hao hawakuiomba katiba mpya kwa administration ya awamu ya tano. Jakaya aliamua, ilikuwa ya nne.
Ya, okay, ya tano.
Ya nne. Ya nne ndiyo ilienda mpaka ikafika mwaka 2014, ile process ikafeli.
Sasa naomba
Ujumbe wangu ni kwamba hii ni process nzuri na mambo ambayo yamefanywa na kamati ya ile kikosi kazi ni nzuri sana. Tumepokea ripoti yake, tumesoma. Ni kwamba is a process inayotuelekeza tunakotaka kwenda. Sasa constitution itakuja in the process.